Yes, mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Usisite kusubscribe ili kwa kwanza kupata updates mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Dirisha dogo lipo wazi, dirisha dogo la usajili lipo wazi, hivyo vilabu vipo sokoni na sasa unaambiwa moto umewaka katika klabu ya Yanga kukiwa na bandika bandua. Yanga imeendelea kuwahitaji sasa wachezaji kutoka DR Congo na sasa ni zamu ya Basiala Age ambaye ataenda kutoa Yanga muda wowote. Unaambiwa huyu ni mchezaji hatari kutoka kule Congo. Klabu ya Yanga imenogewa na biashara na wachezaji kutoka DR Congo na sasa iko kwenye hatua ya mwisho kumsaini winga fundi kutoka Union Maniema Basiala Age mwenye umri wa miaka 25. Kwenye ligi ya Congo sasa Basiala amefanikiwa kufunga mabao 5 na kutoa asisti 5 huku akiwa amekosa mechi mbili za mwisho kutokana na maamuzi ya viongozi ili ajiandae kuondoka na kuanza maisha mapya na mabingwa wa nchi klabu ya Yanga. Hivyo Basiala Age anaenda kutua Yanga muda wowote, very very soon. Huyu mchezaji kraka kwelikweli kutoka katika klabu ya Union Maniema ya kule DR Congo anaenda kutua katika klabu ya Yanga. Ni ingizo jipya akiwa ni winga. Ikumbukwe kuna wachezaji wa klabu ya Yanga wanaweza kuondoka katika dirisha hili dogo, akiwemo Jesus Ducapel Moloko. Hivi anaweza akampa nafasi huyu Basiala ambaye atajiunga na klabu ya Yanga muda wowote. Yanga kwa sasa inahitaji Masiala inapoelekea katika mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ikiwa katika hatua nzuri, kwa maana ipo katika hatua za kuweza kufuzu hatua ya robo finali ikiwa katika nafasi ya kundi lenye CR Belouizdad lenye Medeama kutoka kule Ghana. Hivyo Yanga anahitaji sasa wachezaji wazuri ili aweze kufanikiwa kufuzu hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio target muhimu kwa klabu ya Yanga, lakini pia na kufanya vizuri katika ligi kuu ili kuweza kutetea ubingwa wa msimu huu. Yanga ipo sokoni na inahitaji Masiala, ni bandika bandua ikiwa inamhitaji Basiala Age ili aweze kutua katika klabu ya Yanga. Ni very very soon katika dirisha hili dogo mchezaji huyu atatua katika klabu ya Yanga. Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea updates zote za michezo. Kubwa zaidi ni usajili ambao unaendelea kwa hivi sasa, lakini yale mengi ambayo yanaendelea ligi kuu yetu pendwa NBC, lakini pia na kule katika mashindano ya Mapinduzi Cup, lakini pia bila kusahau ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo usisite kusubscribe ili ukawe kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na bye bye kwa wakati huu.